Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Msanii kama hataki aende zake, hatukulazimishi. Sisi tukia tunajasa wewe naye. Kwa ukimwona mtu kama hajakuwepo, hajataka, kwa ina maana tunajitahidi kila mtu.
Naam, nimekuwa nikiziona comment zenu au maoni yenu kwenye video mbalimbali ambazo huwa naziweka hapa ndani ya Middle Simba, na nimekuwa nikizisoma almost zote, na watu wengi sana nimeona wakiniuliza kuhusu uwepo wa Harmonize ndani ya record label ya WCB Wasafi right now. Je, bado yupo au bado kuna mizinguo mizinguo? Hii ni baada ya kutoonekana pia kwa mara nyingine kwenye show ya Wasafi Festival mwaka 2019 kule wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro nchini Tanzania. Watu wengi sana wameniuliza, Middle Simba, kuna kitu gani hapa ambacho kinaendelea? Sasa nguli wa muziki wa Bongo Flava, anamzungumzia Diamond Platnumz, ametoa ufafanuzi juu ya ni kitu gani hasa ambacho kinawazuia wasanii kama hao ambao hawaonekani ndani ya tamasha hilo la Wasafi Festival mwaka huu 2019 kwa baadhi ya mikoa, kwenye baadhi ya mikoa. Na alizungumza kama ifuatavyo, na watu wengi sana kuhisi huenda amemlenga moja kwa moja msanii wa muziki wa Bongo Flava, anamzungumzia Harmonize, ambaye right now inasemekana kwamba huenda amejiondoa ndani ya Wasafi. Msikilize hapa nguli wa muziki wa Bongo Flava, anamzungumzia Diamond Platnumz.
Kwa hiyo anayetaka kushiriki anakuwepo, asiyetaka kushiriki hatuwezi kumlazimisha. Yaani msanii kama hataki aende zake, hatukulazimishi. Sisi tukia tunajasa wewe naye. Kwa ukimwona mtu kama hajakuwepo, hajataka, kwa ina maana tunajitahidi kila mtu apate, kila mtu apate, kila mtu apate. Ila kama ule mwingine ambaye hajataka aondoke zake, kwani sisi atusaidia nini? Ila kama ule mwingine ambaye hajataka aondoke zake, kwani sisi atusaidia nini?
Kama hataki asepe balaa zito. Ebane, hiyo ndo kauli ya nguli wa muziki wa Bongo Flava, anamzungumzia Diamond Platnumz baada ya baadhi ya wasanii kutoonekana kuperform kwenye tamasha hilo kama Harmonize, na watu wengi sana wameona moja kwa moja amemwataka Harmonize, cause Harmonize design fulani kama kuna hiyo skendo kwamba kuna baadhi ya mikoa amekataa kabisa kwenda kuperform. I don't know the reason behind. Sijui ni tayari amekwisha jiona mkubwa kama Kubwa Fela, moja kati ya mameneja na viongozi wakubwa pale Usafini walivyosema, au kuna sababu nyingine ambayo sisi hatuifahamu. Ni kitu gani hasa ambacho kinaendelea? Diamond Platnumz ametoa maelezo hayo na kusema kwamba msanii kama hujamuona amekuja kuperform basi jua hataki, na kama hataki asepe tu, kozi ya mwenyewe ni balaa zito. Nadhani umemsikia mwenyewe kwa masikio yako. Kama masikio yako hayafanyi kazi vizuri, naomba niongeze sauti ili umsikilize vizuri. Naomba niongeze sauti ili umsikilize vizuri. Maybe pale sauti ilikuwa chini.
Kwa hiyo anayetaka kushiriki anakuwepo, asiyetaka kushiriki hatuwezi kumlazimisha. Yaani msanii kama hataki aende zake, hatukulazimishi. Sisi tukia tunajasa wewe naye. Kwa ukimwona mtu kama hajakuwepo, hajataka, kwa ina maana tunajitahidi kila mtu apate, kila mtu apate, kila mtu apate. Ila kama ule mwingine ambaye hajataka aondoke zake, kwani sisi atusaidia nini? Ila kama ule mwingine ambaye hajataka aondoke zake, kwani sisi atusaidia nini?
Balaa zito. Hayo ndo majibu ya msanii wa muziki wa Bongo Flava, anamzungumzia Diamond Platnumz juu ya baadhi ya wasanii kutoperform kwenye tamasha la Wasafi Festival kwenye baadhi ya mikoa. Na nikuibie siri, nilikuibia kwenye moja kati ya habari, lakini nikuibie kwa mara nyingine tena. Inaonekana Harmonize kuna baadhi ya mikoa anakataa kabisa kwenda. Inaonekana ule mkoa wa kwanza kule Kagera, Muleba alikataa. So Diamond Platnumz design fulani kama kamchora tu. Then ikafuatia Tabora pia akazingua, lakini Mwanza akaenda kuperform, sio. Ikaja mkoa mwingine ilikuwa Dodoma. Dodoma inasemekana kwamba eti mwanzoni kabisa alizingua na kuibia siri. Naomba niongee kwa sauti ya upole. Nishawahi kuibia siri before, lakini naomba nikuibie tena kwa wewe ambaye maybe hukubahatika kunisikiliza, unisikilize kwa mara nyingine tena. Inasemekana eti pale Dodoma jamaa alizingua mara ya kwanza. Baada ya kuzingua, Diamond kama kawaida, si unajua, akaenda kufanya balaa lake zito pale. Then muda wa masaa mawili hivi kabla show kuanza, Harmonize ikasemekana eti Harmonize amefunga safari kutoka jijini Dar es Salaam mpaka kule mkoani Dodoma kwenda kuhitaji kuperform. Yani alikuwa anataka kufanya kama surprise, unajua tena. Baada ya kufika kule, kitu ambacho kilimkuta hakuwa na hamu. Inasemekana kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava, anamzungumzia Diamond Platnumz, akamkazia cause mara ya kwanza alikuwa amezingua, so Diamond pia akamkazia hakuna kuingia kuperform. Ikasemekana Diamond Platnumz akatoa onyo kali Kwa wale walinzi kwamba mtu atakayemruhusu Harmonize kuingia kuperform, cause mara ya kwanza alikuwa amezingua, basi leo hii kibarua hatakuwa nacho tena. So akatoa onyo kabisa kwa kila mtu ambaye anahusika kwamba mtu yoyote yule akitokea akamruhusu Harmonize kuingia kuperform, basi ajue kabisa kibarua hakipo, kibarua kimeota nyasi au kimeota magugu. So Harmonize akarudi mpaka jijini Dar es Salaam. Inasemekana hivyo kwamba kule Dodoma alikaziwa cause mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza kabisa yeye mwenyewe alizingua kwenda kama ambavyo amezingua kwenye baadhi ya mikoa, ila akahitaji kufanya surprise baada ya kuona tamasha design fulani kama limefana hivi na Diamond Platnumz akamtolea nje. Sasa tunashindwa kujua kuna kitu gani hapa ambacho kinaendelea kati ya Harmonize na record label ya WCB Wasafi. Ni kitu moja kati ya maneno ambayo moja kati ya viongozi wakubwa pale Usafini waliwahi kusema, anamzungumzia Mkubwa Fella, alisema kwamba kuna baadhi ya watu wanajaribu kumrubuni Harmonize aondoke ndani ya record label ya WCB Wasafi. Kuna baadhi ya watu wanajaribu kumrubuni. Ila aliongezea kwa kusema kwamba kama Harmonize tayari amekwisha jiona mkubwa na anaweza kujisimamia mwenyewe, basi ni vyema akaondoka, ni vyema akatoka Usafini, ni vyema akatoka Usafini. So alimshauri Harmonize kujiengua kama tayari amekwisha jiona mkubwa na vitu kama hivyo. Pia nikinukuu moja kati ya kauli alizoziongea au aliyoiongea nguli wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz, alidai kwamba mkataba uliopo ndani ya Wasafi haumzuii mtu kujiengua au kutoka ndani ya record label ya WCB Wasafi anapotaka. So akijiona tayari amekwisha kuwa mkubwa, it's better tu akajiengua. Kuhusu Harmonize akadai kwamba akijiona au akiona ni muda mwafaka kwake kutoka, basi wao hawamlazimishi, ni vyema akatoka tu. Ila mpaka muda huu unavyokuambia, kidogo wataalamu wa mambo kiukweli tuna haha, kitu ambacho tunasubiria au kitu ambacho tunahitaji kukisikia kutoka kwa uongozi wa Wasafi au kutoka kwa Konde Boy mwenyewe, namzungumzia Harmonize, tunahitaji kusikia kwamba tayari amekwisha jiengua au tayari amekwisha toka ndani ya record label ya WCB Wasafi na milikiwa na nguli wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz. So tunasubiria kauli rasmi baada ya kuondoa ile signed na WCB Wasafi record label right now. Tunategemea kusikia kauli kutoka kwake. Tayari tumekwishaona maoni ya Diamond Platnumz juu ya uwepo wa Harmonize pale Wasafi. So akiamua kujiengua, wao wanamruhusu ajiengue. Asipoamua kutoka, basi ni uamuzi wake pia. Ebane, maybe ngoja nikupe kitu kingine ambacho huwa nakujuza sana mara kwa mara, lakini pengine huenda hujawahi kubahatika kunisikia. Ni kwamba Harmonize right now inasemekana kwamba kanyagi kabisa pale headquarters za Wasafi, yani ofisi kuu za Wasafi zilizoko Mbezi jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Inasemekana kwamba ana zaidi ya miezi miwili hajawahi kukanyaga pale. Just a show. Zaidi ya miezi miwili hajawahi kabisa kukanyaga pale. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea na bado kinafichwa fichwa? Anakataa kwenda kufanya shows za Wasafi Festival. Pia ana zaidi ya miezi miwili hajawahi kukanyaga headquarters, na inasemekana kwamba right now ana ofisi zake maeneo ya Mbezi, not Mbezi kumradhi, ana ofisi zake maeneo ya Sinza jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Na za chini ya carpet nyingine ambazo pengine hujawahi kuzisikia mahali popote pale, inasemekana kwamba kuna watu lengo lao ni kuisambaratisha record label ya WCB Wasafi. Hao watu hawajatajwa, lakini inasemekana kwamba nilidokezewa kwamba kuna watu lengo lao ni kuisambaratisha record label ya WCB Wasafi. Walianza kumshauri Harmonize, not Harmonize kumradhi, walianza na Rich Mavoko, Richard Martin, wakamwambia kwamba we bana ni msanii mkubwa sana, we unapokaa chini ya Diamond Platnumz design fulani kama jamaa anakuzibia nyota yako, so huwezi ukaonekana uko zaidi ya Diamond Platnumz, so it's better ukatoka Usafini bana, nyota yako itang'aa. So akamshauri sana Rich Mavoko, wakamjaza kidogo, na Richard Martin akaona kweli kukaa chini ya Diamond wakati mwanzoni kabisa nilikuwa na compete naye, then leo hii niko chini yake, that's why huenda nyota yangu kidogo haiwezi kamzidi yeye. Akaamua kujiengua ndani ya Wasafi, akaamua kutoka Usafini ili kidogo nyota yake ing'ae, kitu ambacho kilimkuta kiukweli up to now bado hali yake ya kimuziki sio shwari kihivyo. Nadhani kila mtu anaweza akawa shuhuda wa hilo, kila kitoa ngoma, ngoma ifiki pale ambapo zilikuwa zinatakiwa kufika. Alidai kwamba alikuwa ananyonywa pale Usafini, na sababu kubwa ambayo ilimtoa pale Wasafi, lakini za chini ya carpet ambazo mimi nimepenyezewa ndo hizo, kwamba kuna baadhi ya watu wanajaribu kuisambaratisha hiyo record label ya WCB Wasafi, na wakisha mrubuni msanii au wakisha mkonvinsi msanii akatoka Usafini, basi na wao wanajitoa, yani wanaachana na ule msanii. That's why Rich Mavoko up to now hana msaada wowote. Hawa ambao inasemekana kwamba walikuwa wakimrubuni atoke Usafini. Right now design fulani kama wamemwacha hivi, so anapambana mwenyewe, anapambana na hali yake mwenyewe. Ndio kitendo ambacho kimemkuta pia msanii wa muziki wa Bongo Flava, anamzungumzia Harmonize. Hao watu inasemekana kwamba tayari wamekwishaanza kumjaza Harmonize kwa kumwambia kwamba we bana, sasa hivi ni msanii mkubwa, ukiendelea kukaa chini ya Diamond Platnumz nyota yako itaendelea kuwa dhoofu hali, so it's better ukaondoka Usafini. Wameanza kumjaza Harmonize, that's why tunaona masekeseke hapa na pale Harmonize Usafini, na huenda anaweza akajiengua kama bado hajatoka, huenda anaweza akajiengua muda wote ule ndani ya Wasafi. Ebane, hawakuishia kwa Harmonize, pia walimfuata na Rayvanny wakamshauri aondoke Usafini. Sema Rayvanny ndo hivyo, anadai kwamba tayari amekwisha kunywa damu ya simba, so hawezi akatoka Usafini hata iweje. Ebane, hizo ndo siri ambazo nilikuwa najaribu kuibia, pengine ulikuwa hujawahi au ulikuwa uzifahamu kabisa kwa mara ya kwanza kabisa, ila usimwambie mtu mwingine, ibaki kuwa siri kama ambavyo mimi nimekuibia we siri na kuamini kifua chako najua sio chujio, so usimwambie mtu mwingine. Ukimwambia mtu mwingine mwambie Middle Simba amesema, usimwambie mwenzako. Ebane, behind the MIC as normal as usual Mr. MWDL3DD3, nilikuwa nea, I mean Middle Simba, nilikuwa nea. Niguse Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle Simba, Middle Simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.